Taarifiwa kwamba mabweni mawili ya shule ya sekondari Longido yameteketea kwa moto na kusababisha vifaa vyote vya wanafunzi kuungua. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Daniel Temu amesema hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa kamili.
Mabweni mawili ya shule ya sekondari Longido iliyopo mkoani Arusha yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 169 yameteketea kwa moto na kusababisha hasara kutokana na vifaa vyote vya wanafunzi hao kuteketea kwa moto. Mkuu wa shule ya sekondari Longido mkoani Arusha Daniel Temu amesema wanafunzi walinusurika kutokana na kuwa madarasani wakijisomea na ndipo walipoona moto ukiwaka katika mabweni hayo.
Wakati wanafunzi wote wakiwa madarasani. Sasa kwa muda huo, kwa sababu tuna shule na electrician, tayari mabweni yalikuwa yamezima taa zote. Kuna bweni ambalo taa zilikuwa zinawaka. Yaani baada ya hapo sasa wanafunzi wakataharuki, walimu wa zamu walikuwepo, tukatoka tukafika kule mabwenini kule kujaribu kunusuru ili bweni ambalo lilikuwa limeshaanza kuungua. Ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu moto ulikuwa umeanza umeshika kwa kasi sana. Kwa hiyo wanafunzi hawakufanikiwa kunusuru kitu chochote ambacho kilikuwa kule ndani. Na tunamshukuru Mungu hakuna mwanafunzi yote alikuwa bwenini. Kwa ratiba ya shule walikuwa ni watiifu na kwa
Kufuatia moto huo, mkuu wa wilaya Longido Daniel Chongolo ametembelea shule hiyo ambaye amesema mpaka sasa bado hajabaini chanzo cha moto huo, jambo ambalo wanalifanyia utafiti.
Ingawa bado hatujajiridhisha na chanzo cha moto, lakini kutokana na mazingira, ukiangalia bweni la pili ambalo lina umbali wa zaidi ya mita 40 nalo limeshika moto. Kwa bahati nzuri waliowahi kuuzima. Na ukifika kwenye ile eneo usiku ule ule wakati moto unawaka, kweli kuna harufu kabisa ya petroli. Sasa ukiangalia unapata picha kwamba kuna sura fulani ya hujuma. Na kwa kweli hujuma inasukumwa na sababu kadhaa. Mojawapo ni kwamba katika mkoa wetu ndani ya wiki moja mabweni katika shule tatu yameungua. Lakini kwangu hapa wilaya ya Longido wiki iliyopita pia shule ya mwalimu mkuu shule ya jirani ya msingi nayo nyumba yake iliungua moto na kila kitu kuteketea. Sasa haya mambo ukiangalia unaona kuna jambo kubwa zaidi ya hili ambalo tunaliona tu la kuungua bweni. Mimi niwathibitishie kwanza kabisa, jambo la msingi ambalo nina uhakika nalo ni kwamba hao, kama kuna watu wanaofanya hujuma hizo, tutahakikisha tunawatafuta na kuwatia nguvuni.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamesema wameweza kuokoa vitu vichache katika bweni moja, lakini bweni jingine walishindwa kuokoa.
Baadhi ya watu waliingia wakatoa matranka baadhi, wengine matranka yao yaliungua magodoro, bweni zima liliungua moto. Tukaanza kujaribu kuzima na mafire extinguisher lakini tulishindwa.
Pia wameiomba serikali na wadau wa elimu kuwasaidia kurejesha mabweni hayo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.